Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Uteuzi wa Paul Makonda kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan umekuwa ni gumzo kubwa Tanzania, huku swali kubwa ambalo limebakia ni nani ambaye atakuwa ni mrithi wa nafasi ambayo Paul Makonda ameiacha. Na tunafahamu ya kwamba halmashauri kuu NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM inatarajia kukutana tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, na moja kati ya shughuli ambazo zitafanyika katika kikao hicho ni kujaza nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi iliyoachwa wazi na Paul Makonda aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, ni nani kurithi kiti hicho ambacho kwa miaka mitatu kimekuwa ni cha moto tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani? Kiti hicho kimekuwa ni cha moto mno. Rais Samia kipindi anaingia madarakani alimkuta Polepole Humphrey Polepole akiwa katika nafasi hiyo, akafanya naye kazi, lakini baada ya muda Polepole akatolewa katika nafasi hiyo, nafasi hiyo ikachukuliwa na Shaka Hamdu Shaka, lakini baadaye baada ya miaka miwili Shaka nafasi hiyo akaiacha na ikachukuliwa na mtu mwingine ambaye ni Sofia Mjema aliyekaa katika kiti hicho kwa muda wa miezi 10, lakini baadaye baada ya miezi 10 Paul Makonda akateuliwa kuchukua kiti hicho, lakini Paul Makonda amekaa kwenye kiti hiki kwa muda wa miezi 5 na wiki moja, hivyo kuwa mwenezi aliyekaa kipindi kifupi zaidi katika nafasi hiyo. Mambo makubwa ameyafanya Paul Makonda kwa muda wa miezi 5 aliyokaa katika kiti hicho. Tumeona ziara yake akijaribu kutatua changamoto na matatizo ambayo Watanzania wanakutana nayo baada ya Paul Makonda kuzunguka kwenye mikoa mbalimbali, lakini wengi wanasema namna ambavyo Paul Makonda alikitumia kiti hicho haikuwa sahihi kwa namna ambavyo alikuwa akitoa maagizo kwa mawaziri kana kwamba alikuwa akivuka mipaka, lakini wengine wameenda mbali zaidi wakidai ya kwamba kauli ambayo Paul Makonda ameitoa siku za hivi karibuni wakati wa mapokezi ya ndege, Paul Makonda alisema kwamba amekuwa akichukizwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakijipendekeza kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia wakidai ya kwamba kuna utofauti mkubwa sana katika uongozi wa kipindi cha awamu ya 5 na awamu hii ya 6. Paul Makonda akiwaambia waache unafiki, kwani hakuna utofauti kati ya Rais Samia Suluhu Hassan na hayati Magufuli. Wengi wanadai kwamba hiyo ni sababu iliyopelekea Paul Makonda kutolewa kwenye kiti hicho. Kigogo 2014 wa Twitter ameweza kuorodhesha watu wanne ambao anaamini kabisa wanakwenda kuchukua nafasi ya kiti cha Paul Makonda, lakini kubwa ni kwamba nani na nani wanakwenda kuchukua kiti hicho. Tumeona wengine wakiposti taarifa nyingi mno. Tumeona wengine wakisema ya kwamba Sabaya anakwenda kuchukua kiti hicho, lakini pia ukiachana na Sabaya, wengine wamedai ya kwamba Jokate Mwegelo anakwenda kuchukua kiti hicho, lakini pia wengine wameenda mbali zaidi na kudai ya kwamba Amos Makalla anakwenda kuchukua kiti hicho. Swali kubwa ambalo linabaki, je, ni nani ambaye anakwenda kuchukua nafasi ambayo Paul Makonda ameiacha baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha? Tumeona Amos Makalla amewekwa pembeni kwenye mkeka huu uliotoka hivi karibuni, na mengi zaidi tunakwenda kuangalia hapa tuweze kufahamu mrithi wa Paul Makonda ni nani. Mrithi wa Makonda CCM huyu hapa. Ingawa ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna nafasi nne zinazohitaji kujazwa, mijadala ya wana CCM na Watanzania imejikita zaidi katika nafasi mbili za uenezi na naibu katibu mkuu, hasa kutokana na umuhimu wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nani kurisi mikoba ya Paul Makonda na ana na Anamringi Macha? Swali hili ndilo linalofanya macho na masikio ya wana CCM na Watanzania kuelekezwa katika vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi CCM vinavyotarajiwa kuanza tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Vikao hivyo vya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa, kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika cha ndani ya chama hicho, vitaanza siku ya tarehe 3, yaani kesho, jijini Dar es Salaam, na tayari baadhi ya wajumbe wamekwisha anza kuwasili. Vikao hivyo vinakutana kukiwa na nafasi nne wazi za wajumbe na sekretarieti baada ya waliokuwa wakiongoza kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Nafasi hizo ni naibu katibu mkuu Tanzania Bara, katibu itikadi, uenezi na mafunzo, katibu mkuu wa umoja wa vijana wa CCM yani UVCCM na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ya chama hicho. Fakii Lulandala aliyekuwa katibu mkuu UVCCM ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro, lakini pia Gilbert Kalima aliyekuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi akiteuliwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Lakini kwa upande wa nafasi ya katibu itikadi, uenezi na mafunzo iliyokuwa inakaliwa na Paul Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, huku Anamringi Macha aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara yeye akiteuliwa Machi 12 mwaka huu kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na tayari alishaapishwa. Ingawa ndani ya chama hicho kuna nafasi nne zinazohitaji kujazwa, lakini mijadala ya wana CCM na Watanzania imejikita zaidi katika nafasi hizo za Makonda pamoja na Macha, hasa kutokana na umuhimu wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nafasi aliyoiacha Makonda aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam inaonekana kuwa ya moto zaidi, na baadhi ya makada wa chama hicho wanatajwa kuwa wanaweza kuiziba. Katika kuonyesha bado Chama cha Mapinduzi CCM haijapata mtu wa kumudu nafasi hiyo tangu Rais Samia ashike wadhifa wa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi takriban miaka 3 nyuma. Nafasi hiyo imeshakaliwa na makada wanne na aliyehudumu kwa muda mfupi zaidi ni Makonda akihudumu miezi 5 takriban siku 160. Wengine ambao wameshika wadhifa huo ndani ya miaka 3 ni Humphrey Polepole ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba, lakini kabla ya kwenda Cuba kwanza alipoachia kiti hicho alibaki kuwa mbunge, lakini baadaye akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania Malawi kabla ya kwenda kuwa balozi wa Tanzania huko Cuba. Lakini pia Sophia Mjema ambaye kwa sasa ni mshauri wa rais masuala ya wanawake na makundi maalum, bila kusahau Shaka Hamdu Shaka ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Hao wote walikalia kiti hicho. Wanaotajwa kuwa huenda wakapata nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi hiyo ni waliowahi kuwa wakuu wa mikoa Amos Makalla Mwanza, Ally Hapi Mara pamoja na John Mongella Arusha. Lakini pia kuna majina mengine yanaonekana kama Jokate Mwegelo, lakini pia Sabaya Lengai Ole Sabaya ambaye amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Ametajwa pia katika majina ambayo watu wanahisi ya kwamba anaweza akachukua kiti cha Paul Makonda. Makalla na Mongella waliachwa kwenye nafasi hizo katika mabadiliko aliyoyafanya juzi Rais Samia Suluhu Hassan alipoteua, kutengua na kuhamisha wasaidizi wake mbalimbali. Makalla na Mongella waliwekwa pembeni na rais amesema kwamba atawapangia kazi nyingine. Ni majukumu yapi hayo mengine ambayo watapangiwa na Mheshimiwa Rais? Taarifa ya Ikulu ilieleza wawili hao watapangiwa kazi nyingine. Wengine wanaotajwa kuwa na uwezekano wa kuvaa viatu vya uenezi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Jokate Mwegelo na mkuu wa wilaya ya Momba Kenani Kihongosi aliyewahi kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Lakini pia wakuu wa mikoa Anthony Mtaka Njombe naye pia ametajwa, na ukiangalia kwenye mkeka wa Kigogo yupo pia na Martin Shigela wa Geita nao wanatajwa katika nafasi hizo hususan za uenezi. Duru za kisiasa zinawaona Makalla na Mongella, mmoja wao anaweza kuwa naibu katibu mkuu Tanzania Bara na mwingine katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi kutokana na haiba zao pamoja na umri wao. Hawaonekani zaidi kwenye uenezi kutokana na kiti hicho kuhitaji zaidi vijana, na hilo linathibitishwa na watangulizi karibu watano waliopita, wote ni vijana. Ni mwenezi gani ambaye anatakiwa? Mwenezi ambaye anatakiwa kwa unyeti wa nafasi ya uenezi, kwa kuwa ndiyo inayobeba taswira ya chama. Atakaye mlisi Makonda anapaswa kuwa mtu mwenye uelewa na kina juu ya siasa za watu wa tabaka la chini, kulingana na mtazamo wa mhadhiri wa sayansi ya siasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Sabato Nyamsenda. Dr. Nyamsenda amesema tabaka hilo ndilo lenye idadi kubwa ya watu na hawa namna na kwa namna lilivyo ni kama limeachwa bila mtetezi, hivyo anayehitajika ni yule atakayelimudu kundi hilo. Mwanazuoni huyo ameweka wazi kuwa mwenyekiti aliyepita wa chama hicho John Magufuli alifanikiwa kujenga ushawishi mkubwa kwa kundi hilo na ndipo umaarufu wake ulipotokea. Lakini kwa sasa amesema ndani ya chama hicho kuna mnyukano wa makundi mawili, lile linalosimamia msingi wa Magufuli na lile la mtandao. Kundi la mtandao amesema ndilo lile lenye wana CCM wa muda mrefu, likihusisha wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi, lakini wanahusishwa na vitendo vya ufisadi na kukandamiza wanyonge. Kwa upande wa kundi linaloshinikiza kuendelezwa kwa misingi ya Magufuli, amesema ndilo lile linalotaka kusimamiwa kwa maslahi ya watu wa tabaka la chini. Atahitajika mtu anayefahamu, si kwa kuigiza, afahamu kwamba watu wa tabaka la chini wanahitaji nini ili kukisukuma chama chake kiende mbele, na awe na nguvu ya kushinikiza chama chake kifuate hilo la kuangalia maslahi ya watu wa tabaka hilo, amesema Dr. Nyamsenda. Kwa mtazamo wa mwanazuoni huyo, CCM inahitaji mwenezi mwenye uwezo wa kuleta upatanishi wa makundi hayo mawili yanayokinzana ndani ya chama hicho. Tumeona makundi hayo yameonekana waziwazi hivi karibuni na kusababisha katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo aondolewe kwa kashfa ambayo huwezi kuelewa kwa chama kilichoshika dola kama kina shida ya kumwondoa katibu mkuu kwa kumdhalilisha namna ile, kinyume na kupatikana kwa mtu mwenye uwezo huo. Ameeleza baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 huenda chama hicho kikaingia kwenye mpasuko mkubwa. Sifa nyingine amesema anahitajika mtu mwenye uwezo wa kufanya tafiti, kujibu hoja na mwenye haiba inayoweza kuwajibu wapinzani bila kutegemea vyombo vya dola. Bahati mbaya hiyo haina mtu aliyekuwa nayo, alikuwa ni Humphrey Polepole. Unaweza usimpende kwa jambo fulani, lakini ni mtu mwenye uwezo wake wa kufanya tafiti ni mkubwa mno. Novemba 27 mwaka jana, Chongolo aliandika barua kwenda kwa mwenyekiti wake Rais Samia ya kujiuzulu wadhifa wake. Ombi hilo lililiziwa na Rais Samia siku iliyofuata, yaani Novemba 28. Katika barua hiyo, Chongolo alijiuzulu kwa alichokifafanua kuwa anachafuliwa katika mitandao ya kijamii. Lakini miezi mitatu baada ya kujiuzulu kwake, Machi 9 mwaka huu, Rais Samia alimteua Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe kuchukua nafasi ya Dr. Francis Michael aliyewekwa kando. Kuhusu watu ambao wanatajwa Kuhusu wanaotajwa kurithi nafasi hiyo, Dr. Nyamsenda ametolea mfano Makalla akisema kwa wadhifa huo mwanasiasa huyo ameshapitwa na wakati, badala yake apatikane mtu mwenye mvuto kwa vijana kwa kuwa ndilo kundi kubwa. Kwa hiyo mtu kama Makalla kushika nafasi kama hiyo haitasaidia. Kwa mbali mtu kama Jokate kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kutafiti, lakini naye simuoni akiwa na uwezo wa kufanya siasa za amsha amsha, kujibizana na wapinzani. Kwa upande wa Kihongosi amesema ni mzuri kwenye nafasi hiyo kwa kuwa amejikita zaidi kwenye propaganda, si mtafiti mzuri katika kujenga hoja. Ameonya kuingizwa kwa mtu wa namna hiyo kutashinikiza wakatumie nguvu za dola kufanikisha kazi katika nyadhifa hiyo. Akizungumza kuhusu hilo, mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya siasa Ezekiel Kamwaga amesema Chama cha Mapinduzi Kinahitaji mtu mwenye nguvu ya kuunganisha wanachama. Kigezo kingine ni mtu mwenye uwezo wa kukisaidia chama hicho kushinda uchaguzi ujao bila kujali mazingira ya siasa za sasa. Watachagua mtu anayeaminiwa na rais, kwa sababu huu si wakati wa kupata mtu ambaye maneno na matendo yake yanapishana na mwenyekiti wa chama. Mfano, mwenezi aliyepita Paul Makonda, ukimtazama maneno anayozungumza ni tofauti na mwenyekiti wake, lugha zao zilikuwa zinapishana, amesema hayo Kamwaga. Lakini je, mtazamo wa makada wa Chama cha Mapinduzi wanaona na nafasi hiyo inahitaji mtu anayeweza kukabiliana na hoja za viongozi machachari wa upinzani kama mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu na wabunge wa zamani John Heche na Godbless Lema. Kwa siasa za sasa baada ya kifo cha Magufuli na kuelekea chaguzi zilizo mbele yetu, na kwambia tunahitaji katibu mwenezi aina ya Makonda ambao wana uwezo wa kujenga hoja. Ndiyo hivyo Makonda akateuliwa RC, alidokeza kada mmoja. Usisahau mwenyekiti wetu ni mtu wa surprise, kufanya uamuzi usiotarajiwa. Nani alijua kama atamteua Makonda kuwa katibu itikadi? Na sasa RC Arusha alifanya hivyo kwa Jokate Mwegelo kuwa katibu mkuu wa UWT, alielezea kada huyo. Chama cha Mapinduzi kwa sasa tunaangalia nani atatuvusha kwenye hiki kitimtimu cha uchaguzi. Uchaguzi unaokuja ni mgumu sana, sio lele mama, hasa kauli za rais kutaka uchaguzi huru na wa haki. Chama kinahitaji safu yenye watu wa kujenga hoja na wenye msimamo. Hata Mtaka ambaye ni Anthony RC Njombe anaweza, mmoja wa wabunge wa mikoa ya kanda ya Ziwa aliweza kuzungumza kuwa mwingine anayetajwa kuwa anaweza mikiki mikiki ya kisiasa sasa ni James Heli aliyewahi kuwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Iringa. Ukiacha nafasi hiyo, wapo wanaotajwa kumrithi ambao ni pamoja na RC Mtaka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, John Mongella ambaye ameachwa katika uteuzi wa juzi kwa kile kilichoelezwa atapangiwa kazi nyingine, lakini pia mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela. Hii ni taarifa kubwa mno, kiti hiki ambacho kimeonekana kuwa ni cha moto. Nani ambaye atachukua nafasi ya kiti hiki? Majina ni mengi ya watu ambao wanatajwa. Tumeona Makalla, Mongella, lakini pia Mtaka, bila kumsahau Jokate Mwegelo, wengine wakienda mbali zaidi wakidai kwamba Sabaya anafaa kuchukua nafasi ambayo imeachwa na Paul Makonda. Tusubirie vikao vinaanza kesho, jina litapendekezwa, nani ambaye atatangazwa rasmi kuchukua nafasi ya kiti ambacho kimeachwa na Paul Makonda, ikiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025, atahitajika kiongozi kijana ambaye atakubalika, lakini pia atawaunganisha vijana wengi kwa pamoja, lakini pia wananchi ambao wanatoka kwenye hali ya chini kimaisha, kwa sababu huko ndipo kura zinapopatikana. Nini mtazamo wako? Lakini kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.